Wapendwa sana wananchi wa maeneo ya Mkili na maeneo ya jirani, kwanza niwashukuru kwa kutupokea, niwashukuru kwa kusema changamoto ambazo zinawakabili hapa. Nimemsikia mama yangu mheshimiwa mbunge, lakini nimewasikia wananchi ambao wamepata fursa ya kuelezea kero ambayo mnaipata hapa. Pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa naye amezungumza, na kuwepo kwangu hapa muhesabu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefika kwenye hii daraja linalowapa changamoto, kwa sababu mimi ninazunguka nchi hii. Nchi ni kubwa sana, na wanasema tembea uone. Hakika nimeona adha ambayo mnaipata, na kwa kuona mimi rais wetu jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameona. Kwa niwape kwanza niwashukuru kwa kuwa na subira, lakini niwape pole kwa changamoto ambazo mmezipata, lakini serikali tumekuja tumeona, ngoja tukafanyie kazi ili tuwatoe kwenye hii adha. Mheshimiwa Mbunge Mhandisi Stella Manyanya, nikushukuru, umesisitiza kwamba baada ya Lituhi nisirudi Songea, nipite hapa nikalale Mbamba Bay, na mimi nimekusikia mama yangu. Kwa kweli kama ungekuwa ni kunihadisia adha ya hapa bila kufika mwenyewe, nisingeona uzito na adha kubwa ambayo wananchi wanaipata. Kwa kweli wewe ni mbunge mchapakazi, unawapenda wananchi wako, na sisi serikali na wathibitishia mbele yako, hatutakuacha peke yako. Wananchi waendelee kupa ushirikiano, na bahati nzuri ninaenda ziara na wataalamu, ninao wahandisi wengi hapa kwenye magari wamejaa wahandisi. Sasa niwaagize waje mara moja wafanye usanifu wa hili daraja. Tumeona kule Ruhuhu, daraja la Ruhuhu, pamoja na kwamba ni mto mkubwa, lakini daraja lile limejengwa vizuri, magari ya pande zote yanapita na wananchi wamesahau adha waliokuwa wanaipata kule. Kwa wale ambao umeona daraja la Ruhuhu, nadhani mtanielewa. Zamani kulikuwa kuna changamoto kama ya hapa kule, lakini sasa hivi wananchi kule wamesahau. Sasa ndugu wananchi, kufika kwangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefika. Nchi yetu ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, ndio maana na mawaziri ili waweze kumsaidia, mawaziri na manaibu waziri. Kwa hiyo tunagawanyika katika sekta mbalimbali, na mimi Mheshimiwa Rais amenipa kipande cha kumsaidia kwenye sekta ya barabara. Basi nimeiona changamoto, wataalamu wahandisi wanaanza kazi mara moja. Yaani hapa ninapozungumza kuna wengine wameshika kalamu wameanza kutumia taaluma yao kuona namna gani tutasanifu hapa ili tufanye kama ilivyofanya kule Ruhuhu.
Mheshimiwa Waziri na msafara wako, tunashukuru sana walao umekubali ziara yako kupita katika ukanda huu wa